Baada ya kukaribisha, wanakuambia emiruka ya wazaire wazazi. Unaanzia kwa baba mdogo, ni kibuyu kimoja au siku hizi wanaleta udomoro huu na hela.
Vitu.
Hela zitakuwa zimepangwa kama ni 20,000, kama ni 30, basi wote ni mlolongo mmoja. Unaanzia kwa baba mdogo, unaingia kwa shangazi, unaanzia kwa mama mdogo, unaingia kwa mama wa dini, unaingia kwa mjomba wake, unaingia kwa mama, yani
Kaka zake.
bibi pamoja na baba mdogo nimeshamuelezea, shangazi tayari.
Kaka zake. Kaka zake.
Ngoja hao sasa, kaka zake hao ni baadaye.
Ah.
Ukimaliza hiyo sasa unaingia kwenye amakura ga ikula lya nyina.
Hapo ndo nini ikula la nyina.
Yaani ndo mahali ya mama.
Ikula lya nyina hapo ndo ni blanketi,
Mahali ya mama.
Sawa.
shuka, mti wa sabuni, mafuta ya kujipaka, kiberiti, pakti ya sigara pamoja na hela ambazo atakuwa amepanga kwamba ziende kwenye shuka.
Sawa. Sawa. Sawa.
Alafu na shuka linanunuliwa kitambaa. Kitambaa ni kitenge.
Mm.
Pisi moja ndio inafunga ile shuka la mama yake pamoja na blanketi.
Mm. Mm.
Pamoja na hela ambazo zitakuwa amewataja yani kwamba nazihitaji ili ziende na vitu vyake.
Mm. Ni kwa unaposema ikula lya nyina unakuwa unamaanisha nini?
Ikula ya nyina.
Mm.
Yani zawadi ya mama yake. Yani kama zawadi ya mama yake ya kuzaa mtoto huyu anayechumbishwa.
Ah.
Sawa. Kumbe zawadi ya mama muda mwingine wanasema ni kama shukrani kwa mama.
Ah.
Shukrani kwa mama
Shukrani kwa mama ya
Ikula
ya nyina.
nyina.
lya nyina. Asante. Mzee unaweza kuendelea. Baada ya hapo sasa ukishatoa ikula lya nyina au shukrani ya mama.
Hapo hapo sasa hapo ndo unakuja kuingia kwa baba.
Mm.
Na baba na yeye na mwenyewe ana sehemu yake.
Mzee mwenyewe sasa.
Sawa.
Mm.
Yeye ndiye anataja mali anayoitaka, lakini inavyojulikana baba yake ni hela pamoja na mbuzi pamoja na kinywaji.
Mm. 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 Mm.
Kinywaji chochote kile ambacho yeye atakitaka ndio mtampa.
Atakitaka.
Kwa hiyo hiyo ni kwa watu wa haya, kwa Wahaya.
Kwa Wahaya hao
Kwa wahaya.
Baba zawadi yake ni hela, mbuzi na kinywaji.
na kinywaji.
Mm.
Aha.
Lakini tunasikia kwenye mikoa mingine kama Wasukuma unasikia sijui ng'ombe wangapi sijui ni nini. Kumbe huku ni tofauti.
Huku ni sawa.
Huku ni tofauti. Huku unampa hela,
Sawa.
Mm.
unaleta na mbuzi
Mbuzi.
Sawa.
pamoja na pombe, kinywaji, ili ashirikishe wenzake ambao watakuwa pale wamekuja
Aha.
Ah.
Baada ya hapo
Baada ya hapo sasa akimaliza baba yake kuna babu.
Mm.
sawa.
Ah, kuna na babu.
Kwa hiyo tumemaliza upande wa bibi, tumemaliza baba, mama, tunakwenda watu gani sasa mzee hapo?
Tunakwenda kwa kaka zake. Sasa kaka zake hawa hawana shida. Shida yao ni mbuzi pamoja na pombe kreti moja au wanapanga siku ya sandovu, yani kukora ubugenyi obukuraga omwisiki omwabo. Akali kurwaho hapo kesho yake au kesho kutwa wanaweza kapanga siku mbili au moja, basi ndo wanamkabidhi binti yao kwa wale wanaomchumbisha, wanakwenda kufunga ndoa.
Asante. Kwa jina naitwa Dina Rutagerekwa, ni mkazi wa kijiji cha Bumiro katika wilaya ya Muleba. Baada ya taratibu hizo zote kufanyika za uchumbiaji wa Kihaya, siku baada ya kuleta hizo mali zote, kuleta hizo mali wa siku ya send off wanaleta pombe ambazo watakuwa wamewaamuru kama ni pombe au ni hela au ni kreti za soda. Kuna na utaratibu wa wale vijana wa kaka zake ambao wana
Hapo kaka zake na nani hapo? Kaka zake na nani?
kaka zake na binti
Ah, kaka zake na binti. Sawa.
kaka zake na binti katika taratibu za Kihaya wanawafungia kahawa, wanaenda kule kwao na huyo mwanamume ambaye anachumbia,
Basi kama alivyosema mama, sasa wanapowatuma sasa hao vijana wa kiume waende kwa huyo anayechumbia sasa, mama unaweza kutuambia sasa huko kinachofanyika kama ulivyosema, sio wanapeleka vitu gani vitu gani, nini kinafanyika? Tuelezee vizuri ili mtazamaji wetu aone.
Vitu vinavyofanyika hapo, wakifika kule wanawakaribisha na wanawapa mbuzi yao, au kama ni mbali watakuwa wameisha vileta huku kwenye mahali wanapokuja kuleta mahali.
Sawa. Sawa.
Kama ni mbuzi watakuwa wameshalipa hapo, hawataenda, watakuja moja kwa moja.
Sawa. Kuna neno analitumiaga la Kihaya. Nini baba Tereki? Kuna neno fulani.
Bagamba yani batwara ekibabi kwamba babanyegeza kuija kutwara umugore wabo.
Sawa. Maana yake wanawakaribisha waje wachukue yule.
Na balinya babakabizi embuzi.
Sawa sawa. Na kwa akishakabidhi vitu vyote nini kinafuatia?
Wanarudi na mbuzi yao, na hao wanakuja nyuma yao kwenye sherehe yao.
Okay. Sawa. Aha, sawa sawa. Kwa baada ya send off hapo tunakwenda kwenye harusi.
Sherehe yao. Kwenye harusi baada ya siku, au kuna wengine send off wanafanya kama leo na kesho yake binti yao anaondoka, anaenda kwa mume wake.
Sawa. Yes. Sawa.
Asante sana mzee wetu, tunashukuru kwa ushirikiano wako Tusima.
Asante mwakora.
Mpenzi mtazamaji, tukutane kipindi kijacho.
Usisahau kusubscribe, kucomment.
Like na kushare.
Nishan Hama.
Thank you very much. Karibuni sana.